Ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christ Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo mi binafsi na kusogezea rena kutokea hapa BongoMedia1 is all about video ya ngoma mpya ya msanii Abdukiba all the way kutokea pale Kings Music, akiwa amemshirikisha mkali kutokea huko nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Singah. Bana, kwa wale mashabiki wote ni kwamba ngoma inakwenda kwa jina la GiveMore na mzigo tayari umetoka rasmi siku ya leo ya Machi 17, 2021. Bana, kwa wale wote ambao bado hamjaitazama video ya ngoma hii ya GiveMore au bado hujaisikiliza audio ya ngoma hii ya GiveMore, wai mapema ukaisikilize. Ngoma inapatikana pale katika YouTube channel ya msanii Abdukiba kuanzia video pamoja na audio. Tukianzana na uchambuzi wa audio ni kwamba audio ya ngoma hii imetengenezwa chini ya mikono ya producer Mocco Genius. Bana, huyu ndo mwamba ambaye amehusika humo ndani katika production ya audio ngoma hii ya GiveMore ya msanii Abdukiba featuring Singah. Na kiukweli ni bonge moja la ngoma mle ndani, mtu mzima Abdukiba ameitendea haki ile kinoma noma, lakini pia ukimzungumzia Singah ni bonge moja la fundi, ni miongoni mwa wasanii ambao ni waimbaji wazuri sana kutokea kule nchini Nigeria. Ngoma ni ya moto, sio kitoto. Wai mapema ukaitazame na ukaisikiliza kwa sababu video ni kali, lakini pia audio ni kali ile kinoma noma. Na tukienda katika review ya video ni kwamba video imefanyika jijini Dar es Salaam na director ambaye amehusika humo ndani katika production ya video ni director Elvis kutokea pale Lockshot. Bana, huyu mwamba ndo ambaye amehusika humo ndani kufanya unyama wote ambao we binafsi umeuona katika video ya GiveMore ya mtu mzima Abdukiba featuring Singah. Bana, video ni kali ile kinoma noma kwa sababu humo ndani director ameitendea haki ile kinoma noma, lakini pia audio producer Moko amefanya unyama mwingi ile kinoma noma. Na nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki kuangalia wanazungumzia vipi kuanzia audio pamoja na video. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Juma Jinsi anakuambia kwamba Abdukiba coming back yako ni nzuri ile kinoma noma, ngoma ni kali, GiveMore imetisha ile kinoma noma. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Kiba 001 bana, yeye anakuambia kwamba Abdukiba umo ndani umetisha ile kinoma noma, lakini Singah umeua ile kinoma noma. Kwa ukweli combination yenu ni combination nzuri sana. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Omen Kevin 255, yeye anadai ya kwamba Official Singah umeitendea haki ngoma hii kiukweli, you deserve to be a king. Anakwambia ana deserve kuwa king kutokana na ngoma ambavyo yeye mwenyewe mwandani ameifanyia unyama mwingi ile kinoma noma. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Kiba Girl bana, yeye anakwambia kwamba thanks for Kings Music kwa kutupa ngoma kali sana kiukweli. Abdukiba pamoja na Singah you killed it, akimaanisha meua. Lakini pia maoni ya mashabiki wengi ni mashabiki ambao kiukweli kwa namna moja au nyingine wametokea kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili. Na kama nilivyokuambia, kama wewe bado hujaitazama video ya ngoma hii pamoja na audio, wai mapema ukaisikilize audio, lakini pia urudi hapa na we pia kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, ukatuambie we binafsi ngoma umeionaje. Lakini pia kama hujaitazama video, na we pia nenda pale ukaitazame katika YouTube channel ya msanii Abdukiba, ukatuambie video we binafsi unaionaje.
Je, na kiukweli kama nilivyokuambia ni bonge moja la ngoma, lakini pia msanii Abdukiba siku ya leo ameweka wazi sababu ambavyo yeye binafsi alikutana na msanii Official Singah all the way kutokea huko nchini Nigeria. Na Abdukiba ameweka wazi ya kwamba anakwambia kabla ya msanii Alikiba kukutana na mtu mzima Official Singah, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na Singah, na kipindi ambapo alikutana na Singah ndo ambapo alianza utaratibu wa kufanya chupa hili la GiveMore, na hapo alianza kumapproach mtu mzima Singah, na wamekuwa na ushikaji ile kinoma noma, na baadaye msanii Singah akamwambia kwamba tafadhali naomba unikutanishe na kaka mkubwa, akimaanisha Official Alikiba, kwa sababu Alikiba kule nchini Nigeria ameweka wazi ya kwamba huwa anaheshimika ile kinoma noma, na yeye Singah akasema kwamba itakuwa ni vizuri kama nitatumia fursa hii ya kufanya kazi direct na mtu mzima Official Alikiba. Hayo ni maelezo ambayo mtu mzima Abdukiba kutoka kingsMusicrecords ameweka wazi siku ya leo, ambapo alikuwa ameenda kuitambulisha ngoma hii official pale Clouds Media Group, akikilia kwamba yeye Singah wamekutana before hata mtu mzima Alikiba hajakutana naye. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kufanya kazi na mtu mzima Singah, lakini Singah alipomshirikisha mtu mzima Official Alikiba, Abdukiba aliruhusu kwamba ngoma ile itoke kwanza, then yeye ndo aje aachie ngoma yake aliyomshirikisha mtu mzima Singah kutokea pale nchini Nigeria. Kwa hiyo msanii Abdukiba ameweka wazi sababu ambavyo yeye binafsi alikuwa anatamani sana kuja kufanya kazi na msanii Singah, lakini pia amemshukuru Singah kwa kumkubalia ombi lake, na ni moja ndoto yake kubwa kufanya kazi na msanii kutokea huko nchini Nigeria. Na chupa this time kama anavyokuambia finally goma limetoka na ni la moto ile kinoma noma, na naona huko mashabiki wa mtu mzima Abdukiba wanaishambulia ngoma hii kweli kweli, lakini pia wale mashabiki wa kingsMusicrecords kwa ujumla wanaishambulia ngoma hii ile kinoma noma. Lakini pia nimependa dressing code ambazo zimetumika ndani ya chupa hili la GiveMore la mtu mzima Abdukiba featuring Singah. Kiukweli watu wote ambao wamehappen ndani ya chupa hili wamependeza ile kinoma noma, lakini pia nimependa dance ambazo zimetumika humo ndani ya chupa hili la GiveMore. Bana, kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yake, wahi mapema uka subscribe, lakini pia ukatazame chupa ukaangalie kile ambacho mtu mzima Official Abdukiba kutoka kingsMusicrecords amekifanya mle ndani. Na kama unavyojua Abdukiba ni msanii fulani ambaye siku zote amekuwa akibadilika, amekuwa akiachia mawe ambayo kiukweli yanachezeka, na hiyo ngoma ni ngoma fulani ambayo kiukweli ni ya kuchezeka bana. Nenda pale ukasubscribe YouTube channel yake, lakini pia ukatazame zaidi na zaidi. Una mtazamo gani kuhusiana na chupa hili la mtu mzima Official Abdukiba? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa @christboy_tz. Bana, bye bye, see you next time.